Lakini naomba unisaidie kitu kimoja. Kocha wa Yanga ameanza vizuri sana kwa mechi zake, lakini baadaye ushindi wake umekuwa sio mkubwa, bao moja moja, vitu kama hivyo umekwenda. Tayari mashabiki wanaweza kuzungumza maneno mengi juu ya kocha, lakini pia kocha naye akisikiliza wachambuzi wa michezo kwenye tasnia yenu ni kama ana panic hivi, kuonekana namna uchambuzi kama umfevi yeye. Hebu niambie hapo, unadhani kama wewe ungekuwa yeye ama nini kifanyike?
Mimi ningekuwa Cedric KAZE wala nisingewasikiza wachambuzi. Kila mchambuzi ana mtazamo wake. Katika kufuatilia kwangu sijui na sikumbuki, sija kusikia hata makocha wa Simba kuzungumzia wachambuzi, sababu mchambuzi ni kazi yangu. Na of course mimi naweza nikazungumza Yanga hawana timu bora, yeye akaamini Yanga wana timu bora. Kwa hiyo haya ni mawazo, kila mmoja na yake. Yeye afate kilichomleta, kwa sababu mwisho wa siku yeye ni kocha, ataiacha timu, timu itabaki na wachezaji, kwa sababu asitafute kichaka cha kujifichia. Of course ukiangalia Yanga hawana quality player, yani wale wachezaji bora zaidi kama Simba. Huo ndio ukweli. Simba kikosi chao kiko bora, na ndio maana hata mwalimu anapokuja Simba lazima aumize kichwa na mpanga nani na achana benchi, sababu kila mmoja ni bora, yani kuna ushindani wa namba. Lakini kwa Yanga akiumia Metacha watu wanaumiza kichwa, Shikalo anatema sana, akiumia Tuisila Kisinda ama Muko, kuangalia mechi na Kagera, Mukoko kaanzia benchi, lakini shughuli uliiona, anaingia anawapatia goli, wakatoka 3-3. Kwa hiyo still bado kuna udhaifu kwenye maeneo tofauti. Kwa hiyo ule moto wa awali wa raundi ya kwanza ulikuwa ni morali kwa kubwa kwa wachezaji na viongozi. Umeshaona? Kwa sasa hivi wanajaribu kutafuta tu eneo la kujificha, lakini naamini mwalimu ndio mwana psychologist mkubwa, anaweza akawatuliza wachezaji, akaambia nilikuta timu kwa rekodi yake raundi ya kwanza imefanya vizuri, kwa nini mnaniangusha? Tucheze mpira. Mpira mchezo wa makosa. Hata uwe na timu bora unaweza kufunga, lakini siku zote ukiwa na kikosi bora chenye wachezaji ambao wanaweza kubadilisha mchezo, tunaita game changers, unaweza kupata matokeo. Kwa hiyo nafikiri msimu huu wapambane, either wachukue au nafasi ya pili, na FA pia wapambane, kwa sababu huko kwenye FA ndio malengo yao. Kikubwa mpira si mchezo wa maneno. Ukiwa na maandalizi mazuri, una kikosi bora chenye wachezaji wenye uwezo mkubwa, utapata matokeo chanya.
Ndio. Haya, tuachane na